Nilishakwambia toka kipindi cha nyuma, Harmonize Nigeria anakubalika. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Katika wasanii wa Tanzania, nyimbo zao nyingi zinazopigwa Nigeria ni Harmonize. Ngoma ambazo zina bang sana Nigeria ni za Harmonize. Na ndio maana Nigeria wanamkubali sana Harmonize. Umeelewa sijui? Kwa anachokifanya Makonde ni kitu kikubwa sana. Mimi sijawahi kuona kwa wasanii wa kibongo bongo. Wasanii wa kibongo bongo wengi wao wanaweza kukaa hata miaka 2, miaka 3 mtu hajaenda kupata challenge yoyote Nigeria, sababu anakutana na wasanii tofauti tofauti au kutembelea Ulaya kidogo, kukutana na wasanii tofauti tofauti. Unajua zile kujifundisha vitu, unajua muziki ni kujifundisha. Hata kina Michael Jackson hao ambao tayari washafariki, si ndio? Walishajifundisha kwa wahusika. Unaelewa sijui? Kabla ngoma hajatoa anawatafuta watu ambao tayari ma legend washapitia kwenye media. Bana, hii vipi?
Eh baba, it's Domo Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.
E bwana, kwenye PTVTanzania leo nimeamua nipige mastori ya town hapa na MENEJA Dingano, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kutinga Nigeria pale Lagos pale. Harmonize kama mnavyoona kwenye hiyo clip hapo mbele kwenye skrini yako unamuona kabisa Harmonize yuko na wasanii wakubwa Nigeria, yuko D'banj hapo kama mnavyomuona, kama mnamkumbuka D'banj, D'banj huyu hapo na Harmonize, lakini pia kuna Skales, kuna Mbangale yuko hapo, kuna Skiibii yuko hapo. Kwa hiyo ni mastaa kweli kweli hawa wa Nigeria. Kwa hiyo wako na Harmonize wakiwa location wanaandaa ngoma ambayo huenda ikaja kuvunja rekodi ya ngoma zote ambazo unaziona hapa mjini zinatamba kwa sasa. Nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano azungumze kidogo baada ya Harmonize kutinga Lagos Nigeria pale, au sio? Bwana MENEJA Dingano, habari ya saizi?
Kama kawa.
Kama kawaida. Shwari.
Good kabisa.
Mnyamwezi Konde Boy yuko Lagos Nigeria, hongereni sana.
Si kula kukicha tunaanza kazi tu, ni kawaida tu.
Wanaita Harmonize in Lagos.
Tunajua shughuli zake. Kwa sisi tumeshamzoea sasa hivi. Kwa tunachokihitaji sasa hivi ngoma mzuri basi. Kwa akienda Nigeria, akienda Ghana, akienda Marekani, akienda wapi, lazima aende kwa sababu ni kazi yake. Msanii huwezi kukaa tu sehemu moja.
Msanii?
Huwezi kukaa tu sehemu moja TZ, lazima utembee nchi tofauti tofauti, utumie hela na utafute hela. Sio upo tu mjini hapo unapiga piga vijembe, no.
Kuna wasanii wengine huko mjini hapo wanapiga vijembe.
Wako mjini hapo wanashinda tu vibao vibao chwala huko nini. Hivyo, lakini kazi zao zinafika hapa hapa Kidimbwi, Element na sehemu zingine. Lakini tunaona Mnyamwezi yuko wapi? Yuko Nigeria. Anajaribu kutafuta muziki wake tofauti tofauti kidogo ili uende mbali. Na ndio maana yuko Nigeria leo, namuona yuko Nigeria, kesho yuko South Africa, kesho kutwa yuko Marekani, kesho kutwa utamkuta yuko Australia, kesho kutwa mara yuko sijui Sweden. Yaani pale alipo sasa hivi Nigeria amezunguka na wasanii wote wa dunia. Kwa hiyo kuwa na wale tu, kitendo cha kuwepo tu kupiga picha kama vile kuna viklipu viklipu nini vinaruka hewani, fact kabisa. Ngumu sana kwa wasanii wa kibongo bongo kufanya vitu kama vile. Na wasanii wa kibongo bongo kwenda Nigeria, ngumu sana. Wanaenda kufanya nini? Wanaishi gani? Mimi Nigeria mara nyingi namuona tu hapa anaenda Domo, Harmonize, Domo, Harmonize, Domo, Harmonize, Domo, Harmonize. Hawa wasanii wengine labda mpaka wapeleke. Kwani hapa Harmonize ndio aliwapeleka wasanii wake mara ya kwanza? Kwa mara ya kwanza. Wasanii wanafika Nigeria. Alafu wanapost.
Naona Wanyamwezi wa Nigeria wakina D'banj hawaamini kabisa kwamba wamekutana na Harmonize, msanii kutoka Tanzania.
Na wanakula single again kama kawaida na maisha yanaendelea, location mambo yanaendelea, wako studio. Kwa hiyo tutarajia vitu vizuri zaidi.
Harmonize anaonekana anakubalika na hawa jamaa, unaona kabisa furaha yake hapo.
Nilishakwambia toka kipindi cha nyuma, Harmonize Nigeria anakubalika. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Katika wasanii wa Tanzania, nyimbo zao nyingi zinazopigwa Nigeria ni Harmonize. Ngoma ambazo zina bang sana Nigeria ni za Harmonize. Na ndio maana Nigeria wanamkubali sana Harmonize.
Kwa hiyo Nigeria pale ngoma nyingi za Harmonize zinapigwa pale Nigeria.
Nyingi sana, vibaya mno. Nyingi sana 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 sana. Hii Single Again ndio zaidi ya sana kwa sababu Single Again wanacheza hadi wasanii wakubwa wa Nigeria. Sawa bwana, kina Davido kama nilivyokuambia kipindi cha nyuma, sasa hivi kina Pisco wameibuka, sawa bwana. Kina D'banj kama unavyoongea au sijui, unaona bwana. Wasanii kibao tu, unaona bwana, hadi za comedy wale wenyewe wale wakubwa wale Nigeria ambao wanafanya vizuri hadi Marekani wanafanya challenge nyimbo ya Single Again. Maana yake wanamkubali Harmonize.
Na Harmonize Nigeria ni kama nyumbani kwake. Unaelewa sijui?
Kwa hiyo Konde Boy Nigeria pale kama maskani tu.
Yeah, of course. Nigeria Harmonize kama nyumbani kwa sababu ukiangalia ana ukaribu na Davido, ana ukaribu na Burna Boy, au sio bana? Ana ukaribu na Scarlett, au sio bana? Skills sijui ile pale. Ana ukaribu na wasanii kibao tu wa Nigeria ambao ameshafanya collab, kina Tiwa nani, kina Tiwa Savage ni washikaji zake. Unaona bana? Ni wasanii kibao wengi sana Harmonize ameshapiga nao collab na wanamkubali. Yeah, kwa hiyo na sasa hivi amejitangaza kikubwa sana na hii nyimbo ya Single Again. Harmonize anakubalika sana. Ndio maana alipofika tu kwa mara ya kwanza hakuweza kulala kwanza usingizi. Alipigwa simu moja kwa moja, ingia wapi? Radio. Kaingia radio, kaenda kufanya interview, na interview imetembea sana Nigeria. Imebang sana duniani mpaka Afrika. Sawa bwana, Dogo Janja anachokifanya. Hajaishia pale tu. Tukaona baada ya hapo kuna clip zingine ambazo zinaendelea kwamba yani pale radio, baada ya kumaliza pale kuna kazi ameiendea kule kufanya. Yeah, yani inapendeza ni kwa kifupi. Unaona kabisa huyu ni msanii, anajigawa, anajitafuta ili baadaye aweze kula mabata yake.
Sawa, Harmonize ameenda Nigeria pale kuweka kambi na inavyoonekana inaonekana kabisa Harmonize kama yuko location, yani kama kuna ngoma hivi ama mzigo chuma kipya hicho huenda kikawa kinaandaliwa hapo. Hii imekaaje kwamba kuna ngoma inaandaliwa pale ama yani kama wamekutana tu wanapiga mastori ya town, kuna ngoma inakuja ama ni mastori ya town yale?
Ukizungumzia nyimbo, Harmonize haishiwi nyimbo. Na ukiwa msanii, nyimbo zikiwa ndani, kuna baadhi ya nyimbo unazipekua utakiwa uzifanyie kazi. Sawa bana, uzisahihishe kwa wasanii wakubwa bana, hii ngoma nikiitoa inakuwaje? Wasanii watakwambia bana, hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, au hapa akae mtu fulani, akae mtu fulani, akae mtu fulani. Kwa sababu kuandika sio tatizo. Unaweza kuandika nyimbo mzuri, lakini lazima ukutane na vichwa ambavyo vitakushauri dogo, hapa atakiwa asimame mtu fulani, hapa asimame mtu fulani ili ngoma iende viral. Unaelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize anachokifanya ni kuweka sawa mikeka yake. Sawa bana, ambayo tayari haishatiki. Umeelewa? Kwa hiyo akienda kama vile Nigeria, akienda Marekani, akienda wapi, anaenda kusahihisha makosa za zile nyimbo ambazo alishaziandika. Hii ni mshirikishe nani? Hii ngoma kumshirikisha mtu fulani. Anaenda kwenye ile nchi, anamshirikisha yule mtu, wanatoa video nini fresh, anarudi nyumbani. Hii ni mshirikishe nani? Ataenda Marekani, anamkutana na yule mtu, anafanya naye kazi, anatoa video, anarudi nyumbani. Hii ni nani? Ataenda kama hivyo Nigeria, ataenda Ghana, ataenda wapi, ataenda wapi. Akija kutulia sasa, ndio vitu vinachomoka tu. Naelewa sijui? Kwa sababu inakuwa tayari kashatumia dola nyingi, kwa anavyozifumua zinaingia dola na euro. Umeelewa sijui? Kwa anachokifanya Makonde ni kitu kikubwa sana. Mimi sijawahi kuona kwa wasanii wa kibongo bongo. Wasanii wa kibongo bongo wengi wao wanaweza kukaa hata miaka miwili, miaka mitatu mtu hajaenda kupata challenge yoyote Nigeria. Sababu anakutana na wasanii tofauti tofauti, au kutembelea Ulaya kidogo, kukutana na wasanii tofauti tofauti. Unajua zile kujifundisha vitu. Unajua muziki ni kujifundisha. Hata kina Michael Jackson hao ambao tayari washafariki, si ndio? Walishajifundisha kwa wahusika. Unaelewa sijui? Kabla ngoma hajatoa anawatafuta watu ambao tayari ma legend washapitia kwenye media. Bana, hii vipi? Nikitoa hii ngoma itakuwaje? Michael Jackson na ukubwa wake wote, lakini bado alikuwa anaheshimu watoto wadogo ambao wana akili nyingi. Si ndio bana, wanampigia biti au sio bana, wanamtolea video na kila kitu, anawafuata madogo, vipi hii ngoma inakuwaje? Hii ngoma itabidi tuingize hivi, tuingize hivi, tuingize hivi. Ndio muziki. Lakini muziki ukitaka kuwa wewe kama wewe, mtoto mdogo na mawazo yake utaki kumshirikisha, lazima ufeli. Na ndio maana wanafeli. Sawa bana. Kwa sababu leo hii unamkumbuka Professor Jay alifanya kazi na Harmonize. Sawa, akafanya kazi na yule nani wa Singeli, wanamuita nani yule? Sholo Mwamba. Umeelewa? Sasa unaniambiaje Professor Jay alifanya kazi na Sholo Mwamba anaonekana mjinga? Sio mjinga. Muziki unabadilika. Sawa. Na kweli ngoma zimeenda viral ile. Nani alitegemea ngoma ingekuwa kubwa kiasi kile? Sawa. Akapiga ngoma na nani kabla Harmonize kashapiga naye ngoma, ngoma ikaenda juu. Ni watoto wadogo, usiwadharau. Lakini ukipiga nao collab na vitu, wewe legend watakupa, utaenda viral zaidi ya kwa legend wewe. Sasa unakuta ma legend wetu wanaogopa watoto wadogo. Kama hapa juzi kati hapa kuna kesi moja ya Chino One sijui na Fid Q. Mastaa wengi wanamlaumu Fid Q kwa kitu ambacho amekifanya. Unamlaumu vipi? Game imebadilika. Sawa bwana.
Kwamba Fid Q
Hip hop ya kipindi hicho, sasa hivi muziki sasa hivi Wasingeli akina Chino One akina nani ndo wako, yani wanakuja juu. Kwa hiyo wanatamani kuchukua idea ya mtu mzima wa chini, si ndio bana? Wailete kwa Dogo Janja, kuna kitu atakipata Chino. Kwa hiyo Chino sio mpumbavu kumtafuta Fid Q, na Fid Q sio mjinga kukubali kukaa kwenye ile ngoma. Sawa? Anajua kwamba hapa kuna kitu tuna kitafuta, yani tunakichanganya. Mimi legend, huyu Dogo Janja afu ni dancer wa juzi, tusio msanii mkubwa wa nini, lakini tayari ameshakuwa juu zaidi yangu. Kwa hiyo nikipiga naye kitu hapa, hiki kitu kitakuwa juu. Sawa, mimi naimba hip hop, lakini je, kuna mtu atakaa Fid Q? Kwa nini huyu Fid Q? Ngoma inaenda, sasa mtu anajiuliza.
Yeah, lakini hiyo hata waandishi wetu nao wajifundishe, sawa bana. Wasiwalaumu sana malegend kupiga kazi na watoto wadogo. No, watoto wadogo nao sasa hivi ndio kidogo moto. Unaona bwana, akili zao zinafanya kazi. Wana mawazo chanya, unajua zile. Wazee tayari akili zao zishakuwa za kitoto. Nasoma sijui. Kwa hiyo legend akifanya kazi na mtoto mdogo wa sasa hivi wa kisasa, kikitoka kitu kinakuwa kikubwa. Na ndio maana kila siku Domo hataki kufanya kazi na watoto wadogo. Anaogopa atafunikwa kama Mwijaku anavyoambia. Sawa bwana, kapiga ngoma na Mario iko wapi? Inaonekana Mario kamgaragaza sana humo ndani. Sasa usishtuke. Sawa bwana, kwa sababu lazima ujue kwamba mimi nimeshazeeka. Hawa ni watoto wadogo. Moto wa watoto wadogo na moto kwangu mimi ni vitu vitu tofauti. Ila kama una roho ngumu ndio hivyo, unashindwa kuitoa ngoma kwa sababu tu madogo wako moto. Na sasa hivi kweli ukiangalia vizazi kipya sasa hivi wanaimba ujue. Ndio maana legend wengi wataka kufanya nao kazi wanaogopa kufunika. Kumbe kufunikwa sio issue. Kikubwa sisi ngoma iende mbele. Unasoma sijui. Kwa hiyo hata Fid alipokuja kusema mimi napiga kazi sijui kazi yoyote kwa sababu muziki sasa hivi umebadilika na muziki sasa hivi ni challenge, au sio bana? Huwezi kuwa Fid Q yule yule wakati sasa hivi kuna ngoma zingine ambazo ziko viral. Lazima nijichanganye kama Fid Q. Unasoma kama Professor J, kama kina Sugu, unaelewa? Kama muziki.
Hii ngoma ambayo Harmonize anaandaa Nigeria, Lagos pale. Ngoma hii kuna wasanii wengi kutoka Nigeria. Yuko Skales, D'Banj. Unadhani mapokezi yanaweza kawa ni aina gani kwenye hii ngoma Harmonize na mastaa wa Nigeria?
Mimi siwezi kushangaa. Harmonize kile anachokitoa mashabiki wako wanakipenda na uzuri wake Harmonize huu ni upepo wake. Yaani kwamba mashabiki wana miss. Sio Harmonize anawamiss mashabiki, mashabiki wana miss Harmonize. Leo anafanya nini? Kesho kafanya nini? Kesho kutwa kafanya nini? Kwa hiyo mimi naamini Harmonize atafanya kitu kizuri zaidi. Na ndio maana nimekuambia kibongo bongo kashafanyaje? Kashatoka. Unaelewa sijui? Sasa hivi yuko mbali kabisa na ndio maana afikiri kabisa sasa hivi ndani kukaa kaa sijui mwezi, miezi miwili mitatu. Yeye akikaa wiki moja, wiki mbili anatembea. Anaenda kutafuta upepo sehemu zingine. Kwa hiyo hii ngoma kama itakuwa remix ya Single Again itakuwa tamu zaidi. Kama itakuwa ngoma mpya itakuwa balaa zaidi ya balaa.
Ngoma jipya hilo.
Siwezi kushangaa. Na kule kuna kazi nyingi zimeenda kufanyika kule.
Wewe Nigeria?
Hadi ile ngoma ya Babu Shumuda sijui ile pale. Babu Shumuda ametoa video yeye kama yeye Marekani. Na Harmonize katoa, lakini kuna vipande vingine Harmonize anataka kuweka kwa Nigeria mle ndani kidogo. Unajua ile mishubwada mishubwada ile. Kwa hiyo hata wasanii wa kibongo bongo nao wajifundishe. Muziki sio kelele, muziki sio kupigizana piga. Unajua sasa hivi nilichokiona muziki wa kibongo wenyewe kwa wenyewe wanagombana sana. Unaelewa sijui? Sasa ule sio muziki. Na ndio maana kila siku akina Sugu, akina Professor Jay wanatuambia, sawa bana, watoto wadogo, sio bana, mnataka trendi, afu mkiikamata, au sio bana, mnasumbua mjini. Baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu mmepepea. Wanachotakiwa wakomae kwenye game kama Harmonize. Sawa bana, ameimba muziki kitanzania Tanzania, kashapita, kaenda Marekani, kaenda wapi, kaenda wapi, anajaribu kuchanganya muziki wake. Kesho na kesho kutwa tukimwona mjomba mchumbaji anajaza watu Marekani, msimuone mchawi ujue. Au sio bana? Kwa sababu unaona kabisa ile anatafuta nyota za kina D'Banj sijui, za kina nani sijui, za kina nani sijui, za kina nani sijui, zikishakuja kukaa sehemu moja, bomu tosha sana.
Nyama ni mwingi sana.
Sana.
Eh baba, it's Domo Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.